Mwenyekiti Miki kutoka hapa Kekoma madukani ana kitu gani cha kuongea dhidi ya ushindi ambao wamepata watani wake bao 5-0 uwanja wa KMC, ambao wenyewe wanasema kwamba Simba watahama taratibu ule uwanja japo wa kwanza kufika. Mambo vipi mwenyekiti?
Fresh bwana, mambo vipi bwana?
Wema.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Watani umewaona?
Nimewaona wamecheza vizuri.
Magoli fulani hivi.
Wamecheza vizuri. Sometime unawapongeza kwa sababu mpira unaonekana, mpira uko wazi. Mpira mchezo wa wazi, wamejitahidi, wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza.
Kwa staili lazima muame. 5-5 hizi. Kama anakuja kuchukua umiliki wenu hivi.
Hatuwezi kuhama ule uwanja wa manispaa, kila mtu ana haki ya kuutumia. Kwa hiyo unahama unaenda wapi? Wote sio wapangaji pale. Yeye mpangaji amefanya vizuri na mimi nimefanya vizuri, kwa sababu kama wewe Fountain Gate maana yake kufungwa goli 4, kufungwa goli 5 ni vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe nimepata 4 kwa huyu. Kwa hiyo yeye kaongeza moja, unampongeza na ana haki ya kufanya vile kwa sababu ana wachezaji wazuri, timu yake nzuri, wamejipanga vizuri. Huwezi kwa walaumu kumfunga Fountain Gate goli 5. Ni vitu vya kawaida, na hii inatoa taa nyekundu kwa wale ambao wanaingia kwenye ligi kusema kwamba Mungu yupo. Ukiingia kwenye mashindano kama haya unatakiwa ujipange. Kama hujajipanga ndio maana yake kama yale unakuja unachukua chuma 5.
Mbona kama lugha tata hivi?
Hapana. Ndio lugha za kimpira, kwa sababu sometimes ukiangalia mpira unatakiwa ukiri na mpinzani wako. Au ukijisifia wewe unakimbia, msifia na kukimbiza nyuma. Kwa hiyo unaonekana kwamba mtu anakukimbiza nyuma bado hajakata tamaa, anahema yuko nyuma yako, unampongeza vile vile kwa sababu atakupa wewe muda wa kujipanga na kujua kwamba ninaokimbizwa naye ni mtu timamu. Yeah.
Umesema hapo kama wanaomwamini Mungu wanabidi wajipange upande mwingine. Lugha tata hii mwenyekiti, hebu tuambie.
Yani ina maana kwamba unaingia kwenye ligi na timu rahisi rahisi tu kwamba bwana huu mpira lolote inaweza likatokea. Unakutana na mtu mwenye quality, mpira huko hivyo. Mtu mwenye quality anakuadhibu. Kwa hiyo sometimes unatakiwa wewe ujipange vile vile. Watu wameingia kwenye dirisha dogo, ndio kipindi cha kutengeneza timu zao. Ili sometimes utoe challenge nzuri kwa timu zilizokuwepo, kwa sababu timu zilizokuwepo hawa mataito wote unaona kwamba hata Singida jana kafungwa, sio kwamba timu wana amefungwa, ameshindana na quality tu, kwamba mtu anakutana naye ana mahitaji na yupo kwenye njia zake kwa sasa hivi. Lakini wachezaji wa Singida, ina maana unamuona Singida kama kufungwa hii mechi ya tatu na wafungwa nao wote ndio wale top 4, yani wale wakubwa. Kwa maana hiyo hao wadogo wadogo wanakwenda vibaya vibaya, watakuwa wanafungwa tu. Sio unaweza kukutana kwamba huyu anafungwa juzi tu katoka kufungwa, ataweza kufungwa na huyu mtu ambaye yuko vizuri, timu yake kageuka nayo ndio ile ile, wachezaji wazuri, wachezaji wanatoka mataifa wanakuja kufanya kazi. Kama umeona kina Pacome kina nani wana perform vizuri uwanjani. Ukiangalia kwa ile kama ile, kama timu inakuja ovyo ovyo lazima utafungwa. Mimi nawapongeza Yanga kwa hili.
Unawapongeza Yanga kushinda goli 5 kwa mara ya kwanza
Nawapongeza kwa mara ya kwanza kwa msimu huu.
kwa msimu huu.
Nawapongeza. Na sometime kufungwa goli 5 yeye ndo anakuwa wa pili, na ndo utaona kwamba kuwa na doto kila analolifanya mtu na yeye anataka alifanye. Na hii ndio challenge nzuri, kwa sababu ukikuta kwamba mtu mwenzio naye anakushtua, wewe umemshtua, umemfunga mtu goli 5 na yeye kaja kukujibu. Unatumia uwanja wa KMC na yeye kaja hapo hapo. Anapata matokeo kama unavyopata wewe. Sometimes tuko juu kwa point moja. Kwa hiyo ni time sasa viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na sisi washabiki pamoja na wanachama ni kujua ni mtu gani tunapambana naye, ni mtu gani tunakimbizana naye. Kwa hiyo tunampongeza kwa hili.
Siku jana ilikuwa ngumu sana japo mmeweza kushinda bao 1-0. Ile mechi kwa mtazamo kwa haraka haraka tuijadili kabla hatujahamia kimataifa. Kuangalia mchezo ambao unaofuata kimataifa, kundi lako likiwa lipo gumu zaidi. Mchezo wa jana wa ligi kuu ambao mmekamilisha pale Liti ulikuwa katika hali gani na tathmini gani moyoni kwa kuangalia ule mchezo na uchezaji ambao ulikuwa unacheza na Singida?
Katika mechi nilizocheza za msimu huu nimecheza mechi 15. Mechi zilizokuwa rahisi mechi 2 tu, lakini mechi zote mimi nakutana na mechi ngumu. Mechi rahisi nilicheza na Yanga na nikacheza na Azam. Hizi mechi zilikuwa rahisi kwangu, nilikuwa na enjoy na relax, angalau mechi moja nilipoteza, lakini zilikuwa mzuri kwa sababu nilikuwa naweza na miliki na nini. Unaona bwana, licha kwamba nilipoteza na Yanga lakini na Azam nilimiliki na nini, lakini mechi nyingine zote unakutana na mechi ngumu. Hata kama utapata matokeo lakini mechi inakuwa ngumu sana, watu wanagonga, wanakuja, wanafika. Kwa hiyo sometimes hivi vitu kusema kwamba labda jana ilikuwa mechi ngumu ni mwendelezo wa mechi ngumu, na hii ndio inanifanya mimi nijenge. Na ombi langu au sisi watu wa Simba tunapenda tupate mechi kama zile ngumu, kwa sababu Ukipata mechi ngumu kwenye ligi kama hivi, maana yake unakuwa mgumu hata kwenye mechi unazokwenda mbele. Mechi unazokwenda mbele hamna mjomba, hamna shangazi, hamna nani. Yaani unakokwenda huko huko peke yako. Upambane kutokana na uwezo wako. Wala hamna mtu kusema kwamba labda huyu atakuwa Kayoko, labda atakuwa na Shomari Lawi, atakuwa nani, hapana. Kule unaenda unakutana na watu ambao tofauti. Nacheza Mwarabu yuko kati, pembeni yuko mtu mweusi, huyu katoka Senegali, hawa ndio wanakusimamieni katika mchezo wenu. Kwa hiyo cheza kutokana na uwezo wako. Hawa wanavyonipa mimi game tight ndio inasababisha mimi ni vizuri yani. Kwa mfano kama mechi ya jana na Singida, kama nimecheza na mechi ya kimataifa tu, kwa sababu wachezaji wa Singida, mchezaji wa ndani jana alikuwa Metacha pamoja na Kenneth Juma, lakini waliobaki wote ni wachezaji wa nje, walikuwa wananipa game tight sana yani, na mimi nimefurahi sana kupata game kama zile. Na ndio game zetu sisi Simba tunataka tupate game kama zile. Utaenda kucheza na Pamba, mdhamini wa nyuma unakutana na GSM, maana yake unakutana na Yanga B. Unaenda kucheza na Singida, mdhamini ni SportPesa, unakutana na Yanga B. Unaenda kucheza na Mashujaa, mdhamini ni GSM. Yaani timu hizo zote unazokuta nyuma yake mdhamini anakuwa GSM. Huwezi kupata game rahisi.
Timu za GSM zinakupa tabu kweli?
Ni kweli inanipa taabu, lakini zinanipa challenge, na nashukuru sana uwepo wake GSM katika kuzidhamini hizi timu, waongeze nyingine ili mimi nipate challenge, niweze kujijenga vizuri. Nikipata game rahisi rahisi kama hizi za kucheza kina Fountain Gate, beki anakimbiza mpira kama anamkimbiza shemeji yake, siwezi kutoka. Nitasumbuka sana. Leo naenda Uarabuni nikikutana na benki nitajua kama ule vile tu nitasumbuka sana. Lakini kama nitapata mechi GSM kama ananisikiliza aongeze timu nyingine, hususan ziko timu 15. Mimi najua Azam hawezi kumchukua, lakini waliobaki wote wachukue yeye. Ili mradi mimi nikutane na timu 13 ambazo zitakuwa na ugumu, zitakuwa zinaniletea mimi upinzani, yani mimi nijijenge kikubwa zaidi. Mimi naangalia kule mbele, ninakopata mazoezi magumu, ninakopata kila kitu, ndio sababisha mimi nijijenge. Na mimi ndio maana nakwambia kila siku, hata mtoto wako ukimdekeza nyumbani, kama atakuwa asemwi, atakuwa afanye kila kitu, unatengeneza mtoto sio bora. Yaani utengenezi mtoto aliyokuwa bora, unatengeneza mtoto ambaye ana madhara mbele yake. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi nawapongeza sana Yanga, wamecheza vizuri, wamepata matokeo mazuri.
Kama magoli yamekuuzi.
Mimi automatically siwezi kufurahia kushinda kwa Yanga.
Magoli ya Yanga.
Hiyo ni ukweli kabisa. Lolote linaweza kutokea.
Ile goli la mwisho lilikuchoma kweli mwenyekiti, nilikuwa nakuchungulia.
Hapana.
Goli fulani hivi.
Magoli yote mimi hata goli la kwanza watu wanashinda Yanga nilikuwa sijisikii vizuri.
Kama la Haaland.
Yaani mimi sijawahi kuifurahia Yanga ikishinda. Sijawahi. Yaani tangu nipate umri wangu wa kujitambua, sijawahi kuona kwamba Yanga anashinda afu mimi roho yangu ikafurahi kabisa nikawa happy hata sio.
Leo umechukizwa.
Nachukizwa kila siku Yanga ndio kupata matokeo. Yeah.
Aisee, pole sana mwenyekiti. Tutazame sasa mchezo wa marudiano Tunisia dhidi ya wafanya fujo wenzenu, mnaenda kucheza kule Tunisia. Sijui balaa litakuwaje raundi hii ya pili, likiwa kundi lipo gumu zaidi katika timu tatu, nikimaanisha wewe Simba pamoja na Constantine pamoja na Bravo, wote mna pointi sawa na wote mna faida ya magoli sawa. Mechi hii mnaitazamaje? Wewe kama mshabiki wa Simba unatamani kocha ichukulie kinamna gani hii uzito wa mechi hii na kundi lilivyo?
Kwanza mimi sio mshabiki wa Simba, mimi ni mwanachama wa Simba. Mwanachama kabisa hai na kadi yangu. Kwa hiyo hili jambo la ushabiki liweke pembeni kidogo.
Sawa mwanachama.
Nikizungumza kwa utashi kuangalia hii game ambayo tunaenda kuifuata ya Tunisia.
Kiti.
Sisi tunakwenda kwa ajili ya matokeo. Kwa ajili ya matokeo kutokana na aina ya kundi letu. Lakini kwenye kundi vile vile bado hamna mtu yoyote ambaye ameonyesha njia au hamna mtu yoyote ambaye amefeli. Kwa sababu hata yule unamuona kapoteza mechi zote, anaweza akaja akaibuka, akaja akapata point 9, akaleta challenge kwenye kundi. Unaona sisi wenyewe hatujui kama tuna point 6, lakini hatujui kama tunaongoza, hatujui kama tuko kwenye nafasi nzuri. Tunaenda kule kama tuko free. Kwa hiyo tunaenda kule kufanya jambo ambalo dunia yote wataelewa. Kwa sababu ndo malengo yetu. Na tunashukuru tangu tumerudi kutoka kwenye mashindano ya kimataifa tumepata game nyingi ngumu. Tumepata game nyingi ngumu, ni game zenye challenge. Tumecheza na Pamba, watu wataka kuuana, tumecheza na Mashujaa, watu wataka kuuana, tumecheza na Ken Gold tunaona katupa game ngumu tu. Nafahamu eh? Jana tumeenda kucheza na Kagera, tumepata game ngumu, tumekuja kucheza na jana ile na wale Singida, tumepata game ngumu. Hatuna tena haja ya kusema tunataka mazoezi magumu. Tuna relax, tunapanda ndege, tunaenda zetu Tunisia. Kitachoenda kutokea Tunisia, tuvute subira inshallah.
Na makosa yale ya nyuma kweli, wanasema watu mtatoboa, washawajua kule hamna kitu nyuma.
Hatuna makosa. Mambo ya mpira ukisema kwamba kocha lazima aseme si mtaalamu.
Kocha kazilisha, lakini mwenyekiti.
Siku zote unapomlea mtoto wako usimpe 100%, hata kama kafanya vizuri. Sometimes anafanya vizuri, lakini unamwambia bwana, unaona unakosa hapa, unaona unafanya hivi, unaona unafeli hapa, unaona hivi, unaona jibu ile hivi, unaona mfanya mzunguko huu. Kwa hiyo sometimes yeye mwenyewe anajijua kwamba mimi huyu baba hataki, lakini ukiangalia kwenye utendaji wake unajua huyu mtoto yuko vizuri. Kwa sababu kama tungekuwa tunafanya makosa tusingeongoza ligi, tungekuwa tunafanya makosa tusingekuwa kwenye nafasi ya tatu kwenye shirikisho. Kuna mtu leo anasifiwa na anapewa airtime kubwa kabisa katika kupita katika lile kundi, ana pointi 1 na goli 1. Mbona azungumzwi? Mbona aonekane kama kafeli? Lakini sisi ambao tuna pointi 6, tuna magoli, tumechukua magoli, tumechukua kama milioni 15 kwa mama. Wala haizungumzwi, mnasema kwamba tuna makosa mengi, tunafanyaje? Huwezi kucheza mpira bila kufanya makosa, kwa sababu hata wale unavyoona ni timu nzuri, timu zina usajili mzuri, zinafanya hivyo, wanafanya makosa na maana wanaadhibiwa. Kwa hiyo tulifanya makosa, ina maana mwalimu kashaona, anarudi kwenye uwanja wa mazoezi, yale makosa ambayo mlikuwa mnayaona yatakuwa hamna, kwa sababu siku hadi siku mambo yanakwenda yanatulia. Haiwezekani ukacheza na mtu yeye akakosa kukufuata kwako. Haiwezekani wewe ukacheza na mtu akakosa kufikwa kipa. Sio kweli, ndio maana kaekwa kipa. Ingekuwa kama mabeki tu anaweza kutight moja kwa moja bila kuguswa kipa, maana yake ule mpira kipa usingemweka pale. Ingekuwa tu kule kwa wazi wacheze mabeki. Lakini sometimes wanaweza wakakosea ikapigwa. Kipa bora na anafanya mambo yaliokuwa bora. Naye Kamara anafanya mambo yaliokuwa bora, tuna wachezaji wanafanya mambo yaliokuwa bora, tuna uongozi wanafanya mambo yaliokuwa bora pamoja na mwalimu. Na sisi wanachama tunafanya yaliokuwa bora pamoja na mashabiki wetu. Kwa sababu mashabiki walifanya jambo bora juzi tujisitoka kuwatengeneza wale Waarabu na kuwapa heshima, wakaenda kwa watu wawe wastaarabu kiasi gani. Na hii CAF wametupongeza, wametupa airtime kwamba tuendelee, mtu akileta ujeuri kama vile au ananyooshwa kidogo, afu mipango mingine inaendelea, lakini sio ifikie kipindi ionekane kwamba labda mtu kapiga chenga kadondoka kidogo, mtu kachukua liwe kosa la kuimbwa moja kwa moja. Haiwezekani, sio kweli. Mimi nazungumza kila siku, hata beki zangu namuona Shemaloni. Shemaloni ndo star pale nyuma. Shemaloni ndo kiongozi bora pale nyuma, ndo beki bora kwa Simba kwa sasa hivi tuliokuwa nao. Mtu yeyote utompelekea Shemaloni atacheza na ataperform vizuri. Haiwezekani ukamtoa Shemaloni ukamuingiza mtu mwingine pale wajiongoze wenyewe. Haiwezekani. Kwa hiyo kama kiongozi kufanya makosa ni vitu vya kawaida. Yeah.
Ushambuliaji pale mbele, kocha anasema wanapata matokeo lakini ulizishaji wa nafasi inakuwa ngumu sana, na unaojua ugumu wa mashindano haya na mnajua tathmini yake, na sasa hivi mpo kwenye kutengeneza timu, amtegemee yote kushinda, lakini alikuwa anatamani safu ya ushambuliaji yake ifanye vizuri zaidi. Kwa hichi kitu ambacho nimenukuu alichokiongea kocha, unakubaliana nacho kwa 100% wewe kama mwanachama wa Simba na mwenyekiti wa tawi hili?
Mimi mwalimu sijamsikia, lakini sometime kama kazungumza, maana anazungumza kiufundi, yeye ndo anavyoona, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona timu inakopata matokeo inastahili kupata matokeo, na inakokosa matokeo huwezi kulaumu, kwa sababu timu inaonekana, timu inacheza, timu inafanya vizuri, timu inapata matokeo, timu inashinda. Kwa wachezaji wale wako 11 wanawajibika wote kufanya jambo la maana. Haiwezekani leo ukamwona Fuadi kaja kuokoa ukaanza kumlaumu. Ndio jukumu lake, hata kama yeye jukumu lake kashinda, kaja kaokoa, ina maana beki kasaidiwa, beki kenda kasaidia kashinda, timu inatakiwa inapata matokeo kiasi gani? Sasa hivi sisi tuna magoli mengi, tuna magoli karibu 31. Kama wewe utakuwa ushindi, maana huwezi kupata magoli 31. Kwenye mashindano ya shirikisho tuna magoli karibu matatu, sijui na manne au matatu, kitu kama hicho. Unafahamu? Kama wewe timu haipati matokeo, maana yake huwezi kushinda, huwezi kupata magoli kama hayo. Watu leo tumeona hapa magoli 5 yamefungwa. Lakini kwenye klabu bingwa na magoli mangapi? Kwa watu ambao wametimia, wamezaliwa na miezi 12, mtu kazi, iko vizuri, wana strong timu hasa unazoziona kwamba sasa hivi zinafanya vizuri, au wachezaji wanafanya kazi, yani na maana mwalimu anafanya kazi, hamna kumuita Juma leo hivi wala jezi zinazofanana, mdhamini mmoja, tunafanyaje, mnatuuzi hapo, mtaua watu hivi na hivi, pressure imepanda huku watu wakalegeza. Huko unakokwenda watu wanaongea lugha tofauti. Wana magoli mangapi? Mimi sijui kidogo kwa uzima wangu, nikumbushe wewe mtangazaji. Wana magoli mangapi? Yanga, namtaja Yanga, ana magoli mangapi kwenye champion?
Kwenye group stage sisi tunajua moja sare 1-1 ile, ina maana goli moja.
Mechi ngapi?
Na mechi tatu kacheza.
Wale hawana forward.
Forward. Si ndo kashinda? Striker.
Forward hawana.
Forward walikuwa wanasema wenyewe walikuwa majeruhi.
Kwa nini wapate goli moja?
Wanasema wenyewe walikuwa majeruhi.
Wanasema
Walikuwa majeruhi.
majeruhi nani? Majeruhi nani?
Wachezaji wao hawana fitness.
Nani? Na fitness unaikosaje fitness? Kwa sababu hizi timu zote zimeenda season na wameenda South Africa. Mechi ya kwanza wamekutana na mzungu, hatuwezi kulaumu. Mechi ya pili wamemfunga mtu karibu goli 4, si ndio mwendelezo ule?
Wamerudi wote ndo mafuadi wenyewe, kina Dube, kina Chama, kina nani, kina nani, kina Baleke, kina nani, wote wamekuja, wametoka wote wamekuja zao hapa, wameanza ligi vile vile tu. Mchezaji gani ambaye kakosekana kwenye klabu bingwa na majeruhi? Fitness hiyo wameikosa wapi?
Sema Simba wamewafanyia ubwela.
Hii sasa mimi siizungumzi kwa sababu hii iko nyuma ya vitu ambavyo vinajulikana duniani. Ukizungumza mpira ukisema sijui nimefanywa hichi, mambo ya kiza, sijui nilizimiwa taa, sijui nimeenda huku kwamba nimekuta paka, sijui nimefanya hivi. Hivi vitu duniani mtu hawezi kumueleza mtaalamu. Hamwezi kumlipa mchezaji au hamwezi kumlipa kocha wa kigeni kusema kwamba bwana akikosa matokeo wewe wamekufanyia paka. Haiwezekani swala kama hilo. Tunachouliza tu, wamecheza klabu bingwa mechi tatu, wana goli moja, hawana fuadi. Fuadi wanayo jibu. Na mastreka ndo hawa hawa, kina Pacome hawa ndo hawa hawa, kina Ziziki, kina nani ndo hawa hawa ambao wamecheza leo wameshinda goli 5 na hawa hawa ndo wanacheza klabu bingwa, kwa sababu Yanga haina timu mbadala, timu yake ndo ile ile inageuka nayo. Imeongezea tu Dube, yule Boka pamoja na Duke Abuya. Hawa ndo unawaona kwenye kikosi cha kwanza wanaingia, lakini waliobaki ndo Yanga ile ile ambayo ilikuwa inapiga 5G 5G kipindi kile. Kiko wapi kilichotokea? Lakini mimi nazungumza tu hawa watoto tunaocheza nao sisi sasa hivi ninavyozungumza ni watoto wadogo. Sometimes unaweza kule ndani kila kitu anakukuta kigeni kigeni tu, lakini umeenda kucheza kwenye timu, yani unaochezea timu ni kubwa, giant Afrika inazungumzwa, ina maana wapambane nje ya uwezo wao na wanakionyesha hicho. Hatuna tunachokiwadai. Tunachokidai wao wawe salama, walinde nafasi ile ya robo finali, walinde nafasi hii ya kwa wao wanaogombania ubingwa wao wasiwe mbali. Ndio basi tunachokisema hicho.
Mtani wako sasa anarudiana na TP Mazembe hapa. TP Mazembe kuna wachezaji wake baadhi walikosekana. Sasa hivi wote wapo kamili na yeye mwendelezo wa ligi kuu tunavyomuona mtani wako ndo kama hivyo anavyoonyesha. Kwa kuangalia tu na ufahamu wa mechi ngumu, kama wewe mwanasoka na mwanachama wa Simba, watani wako waambie kitu kidogo, hiyo mechi itakuwa vipi na wanabidi wajipange vipi kuendeleza muendelezo mzuri katika grupu lao.
Mimi nachoomba wacheze hivi hivi kama wanavyocheza na Fountain Gate, kama wanavyocheza na Dodoma Jiji, kama wanavyocheza na Mashujaa. Yaani wacheze hivi hivi. Watapata matokeo. Wakicheza hivi na kama wanavyocheza na Dodoma na Meki vile, kama walivyocheza hapa na Fountain Gate, mpira kama huu watapata matokeo. Wakicheza na TP Mazembe watapata matokeo. Lakini mwisho wa siku naiona Yanga kwenye nafasi ya mwisho hii haiwezi kutoka. Kule chini hawezi kutoka Yanga. Mechi ya TP Mazembe anafungwa hapa hapa. Utakuja hapa.
Basi mimi nataka uongee kidogo, waambie bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, kwa mabeki malefali samani kumlazi malefali wa Tanzania, makosa mengi ambayo wanafanya katika mechi haiathiri mpira wetu wa Tanzania.
Unajua tatizo tupo kwenye dunia ya tatu. Na sometime hili kila siku tutakuwa hivyo. Lakini kwa marefa ni binadamu, refa huwezi kumlaumu. Wene mpira wao duniani walioanzisha mpira, na tunaangalia maligi bora duniani wanatumia tena, mimi narudia tena, wanatumia teknolojia ili kumsaidia refa. Sisi hatuna teknolojia hiyo, tunategemea mazingira ya kibinadamu. Kwa hiyo haya yanatokea. Kwani hapa tunasema tuna refa bora hapa, tunasema Arajiga. Arajiga ndio anasema refa bora, wanazungumza, amepewa zawadi, amepewa kila kitu, amemprove, wamempeleka mpaka kafu, amepewa zawadi, ni refa amechaguliwa. Lakini katika refa mbovu kabisa sijawahi kumuona katika Tanzania hii kama Arajiga. Ndio refa mbovu ambaye sasa sisi wote kwa sababu hatujui mpira Tanzania hapa na mashabiki wote hawajui chochote, wanaona huyo ndio refa bora. Lakini katika marefa mabovu, yani marefa mbovu, hata wenyewe wakimtazama michezo yake yote aliochezesha ni ya kibovu, mtu ambaye wamecheza na Azam, Yanga na Azam. Dakika 5 tu yule mtoto Pascal Msindo kashaingia kwenye 18, Mdazili anaenda kucheza kwenye miguu ya Pascal Msindo, yeye anatoka pale anaikataa penalty clear kabisa. Juzi tumeona na Dodoma. Si ndio refa bora anamzungumzia? Nini, yani ni ovyo kabisa, ametoa penalty ya ovyo hata ieleweki. Dodoma kulalamika, ikuzungumzwa kwa sababu ndo wale wale mjomba na shangazi. Wameenda kucheza, yule mtoto nane huyu Dube anafunga goli yeye kama beki, maana alikaa afu watu wakatoka, kabaki kule kule, wamerudi tena naye kachukua mpira anafunga. Ndio refa bora unaosema. Kwa hiyo utasema sasa unamkataa Arajiga, unaenda kwa nani? Maana utahangaika mwishoni, wanaweza kukupenda eneo waandishi wa habari mshike filimbi. Kwa hiyo kwa binadamu sisi tunatakiwa tuwasamehe.
Bora Kayoko. Bora Kayoko kwa hiyo.
Ndio wale tunasema, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi kama Kayoko hawasemi lolote, iko wapi, hawasemi kaenda wapi, maskini mtoto wa watu yani haijulikani ugali wake anapata wapi au anapata mfadhili gani, kwa sababu kazi yake ilikuwa refari na haonekani. Sasa ndio hivyo ninavyokuambia, kama yule mtoto angekuwa laida na kuna kompyuta kama zile za duniani, mechi ile ambaye ameiharibu asingeiharibu, kwa sababu singekuwa anaitwa, akaenda anaambiwa bwana, hebu angalia mwenyewe kwa macho yako, angerudi angetoa maamuzi. Lakini kwa sababu ni binadamu kama peke yake, yale yaliyotokea pale siku ile, yeye kama ule mpira ambao ucheza Musa Kamara, mpira umedunda nje, ule kuuona lazima wewe ulikuwa kwenye marudio ndio umeona. Lakini kitendo kile fantastic kikifanyika wewe huwezi kuona, kitendo cha mara moja tu. Kwa hiyo binadamu au sisi wa Tanzania, hebu tuwe na subira kwa watu. Tutawalaumu sana sana, tutawalaumu tu. Kila siku tutawalaumu tu. Na sana sana zikicheza hizi timu mbili, cheza Yanga, sisi tutaangalia, tukiona makosa ndo tutashikilia hayo hayo. Ikicheza Simba itaonekana makosa, tutashikilia hayo hayo. Lakini mwisho wa siku lazima tukubali kama kweli bodi ya ligi imeleta VAR, basi ifanye mpango wa kuwafundisha hao watu, itumike hizo mambo. Haya mambo yatapungua kidogo, sio kuisha, lakini yatapungua. Yeah.
Bwana, nimeshukrani sana mwenyekiti. Nimependa ulivyotoa maoni yako kuhusu marefali ili waweze kubadilika. Maoni yako yanaweza kawa ni moja kati ya chachu ya mafanikio ya marefali wa hapa wa ndani wa kwetu kuboresha mpira wetu zaidi. Shukran sana.
Shukrani sana, shukrani sana.